Wewe kijana, haya, huyo amepatwa na nini hapa? Maana mnabebana kama mbuzi aliyechinjwa tayari.
Huyu mzee amelewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanangu Semeni, umelewa? Ah, astaghfirullah alazim. Yaani we mtoto Semeni wewe, yaani unakuja unalewa wakati huu wa Ramadhani kweli? Sababu ni nini mwanangu wewe Semeni? Kwa nini muogope Mungu wewe Semeni?
Nimemkuta pale mzee hajiwezi, sasa niko na sijui watu wakamfanya vibaya, ndio maana kama kumchukua ili nimpeleke nyumbani.
Haya sasa baba amelewa pombe sawa, wewe unambeba na nyumbani kwao ni huku, wewe unampeleka wapi huku huku wapi huku?
Hapo mzee utanisamehe kwa sababu muda ambao nimepewa taarifa kwamba huyu hajiwezi pale, nikawa nimetoka tu pale ghafla. Kwa hiyo niliacha simu yangu pale. Kwa hiyo lengo langu nikaichukua ile simu ili nimpeleke moja kwa moja nyumbani.
Sawa babangu, nimekuelewa. Unaonekana unajitahidi sana kuokoa familia yako. Wangemfanya vibaya huyu. Kuna watoto ambao hapa mtaani hawana adabu wala akili. Sasa babangu, naomba nichukulie huyu mtu nipeleke nyumbani. Sawa babangu?
Kwa hiyo nimpeleke huku.
Mpeleke nyumbani.
Haya.
Haya, ataadhibiwa tu na Mungu.
Haya.
Shaka, mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa. Mimi leo niko ofu. Nilikuwa nina mazungumzo na wewe, kwa hiyo nilikuwa naomba twende nyumbani kwako.
Ni mazungumzo gani hayo kwenda kuzungumza nyumbani kwangu?
Shaka, kwani usichokielewa wewe ni nini?
Oh, hapo nimekusoma. Ujue mara ya kwanza nilikuwa sijakuelewa. Kumbe umemaanisha. Mara ya kwanza nilikuwa sijakuelewa ujue. Okay, poa. Hamna shida.
Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe.
Mama Semeni,
Habe mume wangu.
Zinduna,
Abe baba.
hivi tabia ya Semeni kulewa imeanza lini humu ndani?
Labda umuulize huyu dada yake.
Kwa nini nimuulize dada yake na si wewe?
Dada yake ndo analala naye chumba kimoja, dada yake ndo anajua hayupo au yupo. Kwa hiyo muulize dada yake, anaelewa.
Zinduna,
Be baba.
unaweza ukaniambia lini Semeni ameanza kulewa?
Yeye alisema kwamba ana stress zake.
Sasa hizo sitelesi zake sijui nini kwali kweneko, zimetokana na nini?
Umekuwa mwongo siku hizi eh? Si uliniahidi kwamba utatubu? Ayatul munafiki sarasa, alama za mnafiki ni tatu. Akiongea anaongea uongo, akiahidi jambo hatekelezi, na akiambiwa kitu anafanya yana. Na wewe kulikoni? Unautafuta ukimwi kwa nguvu?
Alisema kwamba ametibwana na mama, ndio maana akaenda kulewa.
Sasa mwambieni, narudia tena, mwambieni amenikera tena, amenikera haswa mtoto wa kike wakati wa Ramadhani unalewa kiasi kwamba mpaka unabebwa. Hii tabia sijaipenda jamani, na siwezi kumwelewa hata siku moja, na mimi siwezi nikamwadhibu, bali Mungu wake ndio atakayeweza kumwadhibu wakati wa Ramadhani kweli. Sasa mwambieni hivyo vitu anavyovifanya sivitaki katika nyumba hii, akavifanyie huko. Humu ndani mimi sitaki kabisa jamani. Na isitoshe Naingia mimi msalani jamani, nakuta kuna nuka pombe jamani. Haya, hiyo najisi anaileta kwenye nyumba ya nani? Ya kwangu mimi? Kikweli imeniuma, tena imeniuma sana, nimeumia kwenye moyo wangu. Sitaki maswala ya pombe katika nyumba hii. Kama anajiona amekuwa, basi mwambieni hivi, atafute sehemu atakayoweza kujihifadhi, akanywa, akalewa, akafanya ufuska na dhambi zote, lakini sio katika nyumba yangu. Tutakutana wakati wa umauti. Ikiwa mimi nimekufa aje kunizika, ama yeye amekufa mimi nitamzika, na ataenda kujibu kwa Mungu wake. Ila habari za upumbavu katika nyumba yangu sitaki. Nasema sitaki. Mama Semeni, kaa na mwanao, zungumza naye. Zinduna, kaa na mdogo wako, zungumza naye. Sihitaji matatizo, na muogope Mungu wake. Nafikiri mmenielewa.
Black, black sin, black, black sin, oh
Unakwenda wapi? Nini?
black sin,
Mbona nisukumiza?
Unakuja kufanya nini?
black, black
Nimekuja kufanya nini? Nimekuja kwako ama?
Kwangu mimi kama nani?
sin,
Kama mpenzi wangu.
Mpenzi wako si yule wa jana yule hapa, ndio mpenzi wako?
oh black, black sin,
Dada, kazi yako nishaimaliza, hivyo naomba hela yangu.
Nitakupaje hela wakati hiyo hata kazi yenyewe sijaona kama imefanyika?
Hiyo kazi nimeifanya, mwelekeo upo, kwa sababu wale wameshaanza kugombana.
Sasa
Mbona unanichanganya? Mimi sielewi chochote Popa.
Usichokielewa kitu gani? Mmekubaliana, mmekwenda baa. Amekunywesha, kakupeleka mpaka kwake, afu leo ujifanya hujui.
Sikia nikwambie Popa. Yaani wewe, yani bora ufikirie kwa umakini ujue yule nani. Wewe unasema mimi yule bwanangu, una uhakika? Bwanangu si wewe Popa, my husband. He, eti mpenzi wangu yule. Si tulienda kuenjoy tu pale tu kama rafiki yangu, best friend.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Mtoto mdogo na mambo kibao kichwani humo.
Popa, unajua unanikosea, mimi sielewi chochote. Unajua chochote? Sielewi.
Toka kwanza hapo.
Vipi?
Toka bana.
oh black, black sin, black.
kugombana ndo tuseme wameshaachana. Kugombana sio kuachana.
Sababu tushaipata, kwa sababu wanagombana, mwelekeo upo wa kuachana.
Sawa, nitakupa hiyo hela, lakini kama kuna lolote litatokea, mimi nitakupata wewe.
Sawa,
Nikiona mahusiano yao yanaendelea, hiyo itakuwa juu yako wewe, ndo nitakutafuta.
sawa, hamna shida.
Sawa, tuende pale kwa wakala nikutolee hiyo hela yako, maana nina safari.
Sawa sawa, twende.
Diata.
Ah.
Bora nilivyokuona. Maana hapa nina shida ya buku mbili tatu. Niende nikapate maji ya baridi, maji ya moto, niondoe stress.
Hasa 2000 3000. Kweli inaweza ikamaliza matatizo, yani ukakata stress? Hapana bwana, haiwezi ikatosha hivyo.
Diata.
Eh?
Diata jamani. Mimi na stress, nisaidie basi.
Sawa. Sema mimi vile vitu sipitiagi sana. Ila ngoja mimi nikupeleke kule. Sawa? Tuondoke kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo Diata. Mimi na Diata damda.
Twende bwana.
Sondoke.
Babu, etu wanasema hivi, ukiwa unataka kugawa kitu ama kutoa sadaka, eh? Anza na ndani kwako. Si ndio babu?
Mashallah, ni kweli kabisa. Na waliosema hivyo wana maana kweli kweli, na wao ndo wanajua kwa nini walisema hivi. Sasa sijajua wewe una maana gani mjukuu wangu?
Babu,
Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe. Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe.
Wewe umeanza na ndani kwako. Unajua namaanisha nini? Umewahi kuifuatilia familia yako? Babu bwana, nikwambie kitu babu, unatakiwa kuwa makini na familia yako, kwa sababu familia yako sasa hivi wote wako bize. Mama yuko bize, baba yuko bize, watoto wako bize. Hajulikani baba, hajulikani mama, hajulikani mtoto. Uongo babu? Babu, wenyewe wanasema huo ni utawala wa kambale. Ila nikushauri kitu babu, unajua unaweza ukawa unakula hata futari ambayo ameandaa mzinifu. Unajua hilo babu? Babu bwana.
Mwamshindo mjukuu wangu. Waswahili wanasema hivi, lisemwalo lipo, na kama halipo basi lipo njiani. Na sisi Wamwela tunasema kama halipo basi liko njiani linakuia.
Ndio.
Sijui umenielewa? Nashukuru sana kwa maneno yako.
Ramadhan, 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 Ramadhan.
Bwana, mimi nina njaa.
Sasa wewe habari ya njaa unakuja kuisema huku baada ya kusema kule kule kwenye chakula. Sasa hapa tunafanyaje?
Mimi ndo nimesema mimi nina njaa, kwani unielewi ama?
Sawa. Basi twende hadi nyumbani nikakuache. Mimi nitarudi tena kukuja kuchukulia hata chips kuku nini hivi. Sawa.
Hapa umenena.
Basi twende.
Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe. Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe.
Ndio.
Anaumwa?
Hapana. Huyo haumwi.
Ila
Amelewa.
Subhanallah. Yaani mtoto wa shehe analewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aya, unampeleka wapi?
Nampeleka nyumbani kwao.
Umfikishe kweli, maana usije ukamfanya chochote. Watoto wa kiume nyie, baba yenu mmoja, mama yenu mmoja.
Sawa, nitamfikisha na atafika salama.
Semeni, semeni, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Semeni bwana.
Baba.
Naam mwanangu.
Hivi baba, kwa nini umependekeza mimi niolewe na Popa?
Mwanangu Zinduna, mimi kiukweli nimependa sana wewe uolewe na Popa, kwa sababu Popa ni kijana mmoja mstaarabu. Popa ni kijana mwenye nguvu shupavu, na pia ana akili zake vizuri sana. Na pia ukiangalia Popa aliwahi kunisaidia. Kwa hiyo nikapendekeza wewe uolewe na Popa, na ndiyo maana nikajaribu kuzungumza na mama yako, ajaribu kuzungumza na wewe ili tuweze kuona nini tunaweza tukafanya hapa. Na isitoshe mwanangu, wewe umri wa kuolewa umefika. Nikaona Popa huyu atakufaa mwanangu, ndio maana nikaamua wewe uolewe na Popa. Mwanangu.
Unamtafuta nani?
Baba, kwani wanaume wengine hawapo hadi unitafutie Popa? Mimi sitaki kuolewa na Popa.
Sasa mwanangu, mimi mawazo yako siyakatai, ila tu unapokuwa unamkataa Popa, ni kwa sababu zipi wewe unamkataa Popa? Mbona kijana mzuri tu na ana maisha yake mazuri, na pale ukikaa mwanangu huwezi ukahangaika. Pesa za kubadilisha mboga kwanza yule anazo, na ni mtu ambaye nikisema niweze kumbadilisha nimulete kwenye dini, sidhani kama anaweza akakataa. Umri wako mwanangu umefika. Hebu niambie wewe, sababu ni nini ambazo wewe unazoziona ambazo hazifai kuolewa na Popa?
Hivi baba, haujui kinachoendelea yani? Labda tu nikupe siri. Huyo Popa huyo unayemwona wewe ndio Popa mzuri kwako, mstaarabu, mtiifu, mwenye heshima. Huyo Popa ndo anayekuharibia mwanao Semeni. Ninamaanisha hivi, Popa anatembea na Semeni. Sijui umenielewa babangu? Mimi simtaki, nitafutie tu mwanaume mwingine, lakini sio Popa. Popa huyo mchumba wake Semeni, na Semeni mchumba wake Popa.
La haula la kwata.
Unamtafuta nani?
Kwani wewe nini kwani?
Alafu nyinyi ndio mnatufanya watu wazima sisi tuliotimia akili tupate dhambi kwa Mungu. Wewe unajua mimi nimpotelewa na nini?